Ukweli sahihi ulimwengu umekuwa mwekundu kweli.
Amaanisha nini bro?
Ah, siwaelewa huyu. Anaongea vitu kama mitume. Hebu ongea bayana ueleweke bro.
Okay, inamaanisha hivi. Yaani sahihi ulimwengu umejaa vita yani. Huko nje umwagikaji wa damu kila uchao.
Ah, vipi mbona kaboya vita viko kwa nchi zetu sisi natuhusu nini? Hebu badilisha mada bana. Inatuhusu nini sisi? Alafu pia wewe badilisha mada.
Mambo zenu.
Poa poa.
Poa poa.
Wapo.
Poa poa.
Vipi? Hamna.
Kuna nini mchizi?
Hamna vya kuona, hamna kitu hapa.
Sasa wajua ni maua tu yale, ukiona lazima utashtuka.
Afunguka, funguka. Hata kama ni maua lakini itabidi uongee.
Watu sio?
Unajua hapo kuna question mark hapo. Yaani mtu amwangalie hivi hivi tu tayari wapita.
Ama wewe ni wewe mrembo
Pia tayari hapo
Hata si
tayari, sio?
mzee.
hello. Muelewa tena.
Simuelewi hata mimi.
Huyu mtoto tokea nilipomtuma hajarudi mpaka saa hii. Muda wote ulikuwa wapi wewe? Sinakuuliza. Nimekutuma dukani muda wote ulikuwa unafanya nini huko? Mimi natafuta mtu nimtume. Heri ingeza kiatu, afadhali kingenizuia isichomwe na mwiba.
Unapitiliza sasa. Punguza mori. Mimi sipendi kuona ukinuna. Mami, najua ni mtoto wako, tena mtoto wako wa pekee ambaye ni familia yako kabisa.
Umeniudhi sana mwanangu.
Samehe mama.
Unajua wewe ni mboni ya jicho langu mwanangu. Lazima nikutunze. Nakupenda sana mwanangu.
Pia mimi mama.
Hebu nenda leta picha naje kumulika kwa mara moja. Toa hilo jilemba lako.
Kaka.
Mm.
Karibu sana.
Kwema huko.
Kwema kabisa, umepotea.
Ah, kweli pia mimi nawamisi by the way. Nilikuwa si wajua tena kijijini kule lazima tuangalie angalie shamba letu.
Sawa, karibu sana nyumbani. Mama. Kaka ndio huyo amefika. Kaka. Karibu sana nyumbani. Karibu sana.
Ah, mimi nimekaribia.
Ila kaka, ya kweli mimi mdogo wako, ila tokea mzee wetu ondoke, kwa kweli familia yetu mpaka sisi inakosa mwelekeo.
Labda sijakuelewa. Inakosa mwelekeo kivipi yani?
Yaani inamaanisha kwa saa hii hakuna mtu maalum wa kubaki nyumbani. Kwa hiyo inatakiwa oe kaka.
Kweli mama.
Inatakiwa oe.
Karibu kaa.
Shima mama.
Karibu.
Asante mwanangu.
Mzima lakini.
Ni mzima kwako tokako.
Ni kwema pia. Yes,
Uendeleaje na hali?
mimi ni mzima, si wajua tena kijijini kule la shamba letu, lakini Nimeenda kuta kila kitu kiko sawa kama alivyoacha mzee.
Salama mwanangu, karibu.
Lakini mama, kidogo naona hapa kuna swala zito.
Na kuhusu nini?
Kuna ni kama mawazo kidogo na naona tuachambue kwa kiufasaha, manake mdogo wangu ametamka jambo zito kidogo kwangu. Amedai mimi kuwa nimefika wa kupata jiko. Kidogo hilo swala naona kwangu kama liko na mvuto kidogo, maana naona kama mapema bado.
Ni kweli anachoongea mdogo wako. Ni heri kabisa mwanangu ukioa, maanake uona hali yangu, nenda nikiwa mzee saa hii. Nataka mkaza mwanangu tu tutasaidiana hapa. Nikiondoka wewe kuna mtu wa kumwacha hapa nyumbani. Ni vizuri kabisa alichoongea mdogo wako.
Mama, naona kidogo hili liko na mizani, lakini pia kwa mapendekezo yenu pia naona si vibaya na ni jambo jema pia. Kiukweli umri umeenda, japokuwa mwili ni huu mdogo, ila nipeni muda kidogo.
Oa kaka bana, at least na sisi tusumbuliwe hapa nyumbani, pako kimya sana.
Yenyewe kumekuwa kimya kwa muda mrefu, lakini tangu utoto wetu mpaka saa hii. Lakini msijali, mimi hili nitalishughulikia.
Ni kweli.
Peni muda tu, huenda simba akaingia mawindoni.
Chombo kinajileta. Samira, Samira, kidogo. Mambo.
Poa.
Hali. Uko poa?
Uko fresh.
Nahisi kama bati ya mtende kote jangwani kukuta sehemu hii.
Mbona unasema hivyo?
Wewe kijana, na ukome kufuatilia mtoto wangu, na usipokoma nitakupoteza katika maisha yako.
Mimi nabaki sielewi kabisa. Lakini mzee.
Jamaa, jamaa.
Oh.
Nini tena?
Jamani, kuna bonge la issue.
Mbona rafu hivyo ndugu yangu?
Issue gani hiyo? Tushtua ujue.
Tulieni, tulieni, tulieni nielezee.
Tuambie kuna nini?
Tuambie kuna nini bro? Nini bro?
Nini? Siongee.
Mbona umesita?
Vipi, mbona hatukuelewi?
Vipi bro, mbona tukuelewi?
Tuambie, mbona hatuelewi?
Hebu ongea kile cho ulikuwa unataka kusema.
Si tuambie sisi, kwani kuna kitu gani kinaendelea katika?
Hapana, sina jambo lolote.
Tuambie, tuambie.
Sina jambo lolote. Sina jambo.
Yangu sikumuelewa.
Yule mdomo ukifunguka kwa nalo bana, shangaa kuna yule hapo.
Sikumuelewa kabisa, sikumuelewa. Yaani kama anakuwa chizi yani sasa hivi.
Si ndio? Mimi nakuta tu ananikoroga tu, yani mambo yake sielewelewi yani.
Hata sijui tuanzie wapi kufikia sasa hivi.
Sasa ndo hapo mimi nafikiria tutaje kumsaidia yule, maana yule ni msee wetu juu.
Karibu mkuu.
Karibu mkuu.
Karibu, karibu mkuu. Karibu mkuu. Mkuu, ni kitambo sana hatujapata kinywaji chetu.
Samira, ulituahidi kuwa kichungu hakitakauka damu.
Ndiyo mkuu. Ndiyo mkuu.
Mbona kinakauka damu? Tunasikia hamu ya kunywa damu.
Ila niko na ombi mkuu. Si unajua mtoto wangu ni yule mmoja na nampenda sana. Mkuu, naweka ahadi. Nataka kuozesha yule mtoto wangu, ila atakaposhika mimba ndio tutakuwa tunachukua sadaka yetu.
Limekubalika. Nyama, nyama, nyama. Ila hiyo ni ahadi umejiwekea mwenyewe. Nyama tukule, nyama. Nyama tukule. Sombe, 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 sombeza. Sombe, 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 sombeza. Sombe, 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 sombeza.
Sombeza. Sombe, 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 sombeza. Sombe, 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 sombeza.
Samira mwanangu, unajua mimi nakupenda sana. Wewe ndo uhai wangu.
Najua hilo mama. Na mbona leo unakaa kama uko sawa?
Niko sawa tu.
Hapana mama, unajua wewe ni kama kiungo changu cha ukiwa na kasoro lazima nifahamu kwa haraka.
Usijali, ila niko na ombi zuri kwako mwanangu.
Ila kabla useme, nimekubalika.
Mwanangu, umefikia kuona kwako.
Wamaanisha nini mama?
Nataka uolewe mwanangu, na sitaki uolewe huko kijijini. Nitakupeleka kwa mjombako, utashika na dadako, bila shaka utapata mchumba na utaolewa mwanangu, maana wewe ni malaika.
Sawa mama, najua ataka wajukuu.
Hiyo si ni lazima.
We.
Sawa.
Mr. Smooth alipesa kitambo kuja shambani kwao au kujua kuna shida.
Ah, wewe nawe.
Nani ache kwao kuzuri aje mashambani?
Hiyo ni sawa mtu avunje bati ajenge makuti bro.
Ndio hivyo.
Lakini sote tulitoka huko chini. Mbona mimi napenda mandhari yetu?
Sema kweli yule binti ni mrembo sana yani.
Zaidi ya urembo. Na uko hivyo.
Nashangaa pia mimi yani najikuta msetu amehangi tu.
Leo hauna mood ile ya kawaida kabisa. Hamna nini? Mbona unatuchanganya? Maanake hiyo si kawaida yako.
Unawaza nini? Siri utambie maana si ndio watu wako kwa mkono bana.
Na ukinyamaza hivyo unatuchanganya, maanake sasa tumekuwa kama ndugu. Ukiwa hivyo hatuko sawa.
Sawa, maana kuta msee kuna mawazo mengi yani kwenye kichwa yani utakuta na mkoroga yani. Sisi tuweze kusaidia maana sisi ni wanako ujue.
Ni hivyo. Tujuze basi hata kama pengine kuna nini kimetokea, pengine tukusaidie hata kimawazo.
Tuambie kuna nini?
Tuambie kuna nini bro? Nini bro?
Nini? Siongee.
Mbona umesita?
Vipi mbona hatukuelewi?
Jamaa. Mbona mimi najikuta niko sawa?
Hauko sawa. Mimi sina kujua. Wewe bana kuna kitu ambacho kilikuhapenia bana. Lakini unajikuta kutuambia sisi ndio ni jao lakini hamna shida tu.
Masela yako mkiwa pamoja siku zote lazima unajua venye anakaa. Na siku moja tu akiwa tofauti utajua.
Shikeni jamaa. Shwari basi, acheni niende.
Unaondoka? Ah, acha kuja bana bana bana.
Mbona mudi hiyo mbona?
Sasa mingi bado hizi.
Hamna shida jamaa.
Ndio nimesema hauko sawa bro.
Mimi namshangaa yule msee.
Wewe poa basi.
Karibu. Ah, dada. Poa vipi? Mzima. Za kupotea. Yajitanda leo. Kuna joto. Karibu dada. Dada, jisikie uko huru.
Ah, karibu.
Ah, vipi mambo?
Poa.
Poa, hujambo?
Jambo.
Karibu. Nyumbani mko sawa nyumbani?
Kwema.
Karibu kae.
Karibu dada.
Salama, karibu. Karibu mjomba.
Asante.
Ukae hapa. Wapeleka hiyo mabegi nyumbani. Hapo ndani.
Sawa baba.
Ni mahoma mahoma tu, lakini mzima. Karibu mjomba.
Asante.
Za utokako.
Nzuri tu sijui.
Mama.
Mama hajambo.
Karibu, hapa ndio nyumbani.
Sawa, nashukuru.
Nilipata ujumbe kutoka kwa mamako. Ah, lakini usijali mjomba, kila kitu kitaenda sawa.
Umepotea kweli? Niko. Natamani nije huko basi baba hataki. Usijali. Takuja.
We, mpaka umalize shule, hakuna kutoka hapa kabla hujamaliza shule. Ukienda huko alafu hapa ndugu yako atabaki na nani?
Hapo sasa.
Hakuna kwenda huko mpaka umalize masomo. Basi kama ni kwenda huko utaenda. Utaenda utakaa huko hata ukimaliza mwaka mzima.
Na tutaenda sote. Kaka, naona huyu ni kama kiatu kinachotosha mguu wako.
Ah bro, mbona unaona kama unatia sukari kwenye asali wakati tayari ni tamu?
Wah, kwa hiyo unamaanisha umekubaliana na mimi?
Ah, ndio.
Ah, basi mbwa nishamfungulia nyororo mimi.
Okay, basi sio. Tukiwakaribia basi tuwashtue. Kiasi.
Bila samahani.
Okay.
Dada, kidogo basi tuwatuongee.
Samahani.
Yaani kama wewe ni mgeni kwenye uso wangu. Ni kama mara kadhaa hivi kukuona.
Uliniona?
Kuna kule kijijini, kijiji cha kati kule, kuna siku nilipitia na nikaona msichana kama wewe, kama unapita pita, nadhani ni kwenu.
Natoka huko.
Okay, kwa hivyo sijakosea. Lakini hapa kiini cha mazungumzo yetu, mimi naona mwanzo hapa tuko njiani na pia sijui muendako mlikotoka. Sasa naona kiuzuri tupange wakati maalum na mahali maalum ambapo pia tutazungumza kwa kina, ambapo kwa ufasaha kabisa tuelewane.
Mazungumzo gani ambayo hayawezi kuongeleka hapa?
Okay, yenye si mazungumzo mabaya, lakini kama hutojali, lakini naomba kama inawezekana tupange mahali maalum na wakati maalum ambapo akili yako itakuwa imetulia kabisa, sababu ni mazungumzo muhimu. Nadhani pia kwako yatakufaa.
Fanya hivi. Ule mtaa wa kati kule kuna shule pahali hivi.
Oh, ile primary.
Yeah.
Okay.
Tutakutana kama kitu saa 12 hivi. Nitakuwa nishafika hapo.
Kiukweli ujio wako utakuwa furaha sana kwangu na natumai nitakayoongelea pia utaelewa na nitafurahi zaidi kama utaelewa. Kwa hiyo
Sawa, usiwe na shaka.
Naona mmezembea. Kazi ya wachawi ni kuharibu. Teseka. Mmenisikia? Mmenisikia? Akina Taro.
Mwanzo kabisa nashukuru kwa ujio wako, kwa kuwa umeitikia wito wangu.
Asante, ila ungeongea la msingi juu mjomba ni mkali.
Okay, labda sitaki chenga nyingi, wakati muhimu ni goli. Na mimi langu ni ombi tu kwako.
Ombi gani?
Kiukweli kabisa mimi nataka tuwe mke na mume kama itawezekana.
Kiukweli umetamka neno la kawaida sana. Imekuwa lugha kwa kila mwanaume.
Labda nikuondoe hofu tu. Mimi sina tabia za popo ya kudona tunda na kuliacha kwenye mti. Mimi nataka nikuoe kabisa.
Ila nipe muda nijihoji, alafu nitakujibu.
Sawa, hakuna shida, ila natarajia jibu zuri sana kutoka kwako, na pia natumai jibu ambalo utanipa litauridhisha moyo wangu. Samira, mimi natarajia jibu zuri sana.
Kataga yai. Sasa sijui lina kifaranga au visa. Kiufupi tutajua kama likaguliwa.
Mbona fumbo tena?
Yaani kiufupi ameniambia atanijibu. Sasa sijui jibu ni baya au zuri. Hapo ndo ninahofia hapo.
Ah, lakini mimi naona tutafaulu tu bro.
Pia mimi hilo ndo ombi langu.
Jali.
Sawa bro. Nitasikia raha
sana, tutafaulu tu.
Naona mtoto wako sasa anaanza kuchumbiwa. Hivi karibuni tutakunywa damu.
Damu.
Tutakunywa damu. Ndio. Damu, damu, damu.
Mambo.
Poa, vipi hali?
Fresh. Uko poa?
Mimi niko poa. Mbona mmekawia hivi?
Hali ya kazi.
Samira, nahisi kabisa muda niliokupa unatosha.
Kwa kweli ombi lako limekubalika, ila kwa kutia mkazo zaidi, ningependa uje nyumbani kwa utambulisho. Shem.
Nyumbani manake sina budi kuachilia. Japokuwa mimi natamani tubaki wote tu hata kwa leo tushinde siku nzima, lakini pia wewe bado ni mtoto wenyewe, haujakuwa wangu.
Sawa basi.
Tutakutana basi.
Poa.
Kama ndio hapa kama tulivyoelekezwa.
Kabisa, ni hapa hapa.
Karibu.
Karibuni
Yeah.
Kabisa.
Karibuni ndani.
Asante sana.
Asante. Habari yako mzee?
Salama tusijambo.
Salama.
Mwendeleaje huko?
Bye.
Karibu, karibu, karibu. Moja chukua hiki. Moja chukua hiki. Pole sasa.
Naona hapa kwenye meza. Mimi naona muhimu tukikaa hapo kwenye jamvi. Sasa akili zetu zitakuwa zimetulia na pia tutakuwa na ule usikivu wa urahisi. Kwa hivyo tukikaa hapo kwenye jamvi sote, basi naona itakuwa vizuri.
Basi karibu. Wewe enda kachote maji. Maana wametoka mbali hawa.
Asante.
Oh, asante kwa ukarimu wenu.
Tumetoka mbali sana.
Kiukweli sisi tumeulizia ulizia na lakini kwa ujio wetu lile muhimu haswa ambalo limetuleta hapa. Mimi katika pilika pilika zangu mimi ni kijana na kiukweli niliona msichana ambaye kwa mvuto wake nilipendezewa, na japokuwa tuliongea hatujaongea kwa undani zaidi, lakini kiukweli yule msichana mimi nimempenda na nimeamua na moyo wangu nimuoe kabisa yani.
Awe mke wangu kihalisia.
Hebu ngoja kidogo. Nipe kidogo ufahamu kidogo kwa sababu sijakufahamu hata jina. Hune sijamfahamu hata jina.
Oh.
Unajua hiyo pia imenichanganya.
Najua kutakuwa na mtafaruku hapo. Lakini mimi kwa majina naitwa Simoden na huyu ni mdogo wangu anaitwa Rex.
Oh.
Kiukweli hapa yule msichana kadri tulivyoulizia na ujumbe tulioupata ni kuwa wewe ni mjombako yule msichana.
Mkaambiwa ni mjombake Mzee Ngulusumu.
Sasa sisi tulikuwa msaada wetu tunataka utupeleke huko kwao tukajitambulishe, na kama ni mambo na posa basi itakuwa vizuri, na mambo mengine ya sherehe za harusi pia zifanyike.
Sawa. Kiukweli nani kidogo mafua. Kiukweli haina haja kwenda. Mimi wacha venye nataka kufanya mimi, nitamuita dadangu aje hapa kwa sababu yule hana mzazi wa kiume. Mzazi wa kiume ni kama mimi mjombake. Sasa nitamuita dadangu aje hapa na tufunge huo ukurasa. Haina haja kwenda kule.
Kwa hiyo tutakuwa tumeshukuru sana. Kwa sababu tutakuwa tumepunguza gharama nini, usafiri, si unaelewa pia.
Haina shida, haina shida hiyo kabisa. Hapa mmefika, karibuni nyumbani, hapa ndo nyumbani.
Asante.
Kama umeambiwa kwamba ni mjomba wake Mzee Ngulusumu, basi
Tunashukuru sana kufahamu Mzee Ngulusumu, na pia sasa hivi kama sisi ni familia.
Hakuna
Manake kwenye tunaelekea naona kuna mazao.
Karibuni sana.
Asante sana. Asante sana.
Hakuna shida, hakuna shida.
Asante. Haya, kweli wewe ni mwenye busara sana. Wajua wazee wengi tukikusikiza kama hivi huwa ni vigumu, alafu isitoshe sio wenyewe tumekuja sisi watoto.
Hakuna shida, wajua nyinyi kama wanangu. Kwa sasa hivi venye mmeingia hapa, mmekuja kwa ajili ya kuwa mpate mjomba wake Mzee Ngulusumu, tutakuwa familia kabisa.
Hiyo ni furaha.
Karibuni sana.
Shikamoo.
Mara. Njoni hapa, njoni hapa.
Asante.
Umewasalimia hao, umewaona wapi?
Mambo zenu.
Karibuni.
Asante sana.
Hebu kaeni hapo kidogo. Kaa. Samira.
Abe mjomba.
Unawafahamu hao?
Ndio.
Sawa. Acha niandae basi. Kumaanisha chenye wameniambia ni ukweli. Nilikuwa nathibitisha tu kwamba ni ukweli kutoka kwako.
Na kiukweli mjomba, kama nilivyokuelezea na pia umesikia kauli yake kuwa anatujua, inamaanisha tunafahamiana na tulizungumza kwa kina kabisa.
Ndivyo, kwa sababu hiyo kauli yenye nimepata kwake ni kumaanisha anamjua kabisa, anakujua kabisa.
Hivyo ni vyema, na pia nimefurahia pia kwa kuwa hakusita na hana haya kujitambulisha pia yeye. Kiukweli, kiufupi, huyo ndo mke wangu mtarajiwa.
Huyu hakuna shida kabisa, hakuna shida. Si unamwona mwenyewe? Hakuna shida, mimi ndo mjomba wake. Naitwa Ngulusumu.
Sawa, nimefurahi sana. Naona muda umetupa kisogo. Acha tuwahi shughuli fulani huko nyumbani. Alafu sasa we andaa, alafu tujulisha siku ambayo tutakuja.
Ni sawa, hakuna shida. Hakuna shida.
Sawa. Poa.
Mke wangu.
Abe mme wangu.
Njoo kidogo. Kiukweli mke wangu, ibada leo naona imekuwa nzuri.
Hata mimi pia ibada leo nimeiona tofauti, nahisi kabisa ibada leo imekuwa na upako sana yani. Watu wamebarikiwa, nimeona watu wengine wakifunguliwa. Kwa kweli Mungu anatenda.
Ni kweli. Kubwa tuamini Mungu tu, yeye ndo anayeweza. Na yeye ndo anajua maisha yetu. Hata tumefikia sasa hii tunaanza kuhubiria watu.
Kiukweli upendo tuliopewa na Mungu ni mkubwa mno. Heri neno la Mungu linaloleta amani katika hii ndoa yetu.
Ni kweli mme wangu, hata mimi naona ni bahati sana kumpata mwanaume mwenye ni mcha Mungu. Japo hilo lilikuwa ndo ombi langu sana, nilikuwa nikiomba, naomba Mungu kwa anipatie mwanaume mwenye ni mtu mwenye anamcha Mungu ili tuendeleze hii huduma yenye iko ndani yangu. Mungu naye ni kama akasikia maombi yangu.
Ndiyo. Kiukweli sio rahisi. Huduma inahitaji moyo na uwe na nguvu. Kiukweli mke wangu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Hawezi kukupatia huduma hii rahisi hivi. Lazima ugharamike.
Wajua hata katika Biblia kuna Ayubu, mtumishi Ayubu, kuna mambo mengi yenye alipitia, tena mambo magumu, lakini bado Ayubu alibaki na Mungu na akamwamini, lakini baadaye akashinda.
Ni kweli unachokiongea. Mungu mwenyewe anasema tuombe bila kukoma, tusije tukaingia katika majaribu. Mke wangu, sio rahisi katika wokovu. Tufunge na kuomba ili tupate nguvu zaidi.
Amen, mume wangu. Nasikia kuna watu wanabisha huko, twende
Na nenda kaangalie. Kuna nini kwani? Kumetokea nini? Kaeni hapa.
Nasikia tumbo alafu kuna vitu vya tembea chini.
Oh Jesus. Utapona. Inapaswa tuamini. Funga macho nikuombee. Baba uliye juu mbinguni, uishie na kutawala.
Asante mtakatifu uliishi na kutawala.
Ninaondoa nguvu za giza zilizomwandama huyu dada. Ninaondoa nguvu za giza zilizomwandama huyu dada.
Jina la Yesu. Toka jina la Yesu.
Maroho machafu yanayomwandama huyu dada. Kuanzia sasa hana mamlaka. Hii ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Toka katika Toka katika jina la Yesu.
Hii ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Toka katika jina la Yesu.
Ninakataa kila uvimbe ulio.
Toka katika jina la Yesu. Moto katika jina la Yesu.
Nakataa uvimbe ndani ya tumbo.
Moto, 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 moto.
Ondoa maroho machafu Mwenyezi Mungu. Nenda ukaachilie moto wako mahali hapa.
Achilia tumbo lake.
Kaachilie moto wako mahali hapa.
Achilia tumbo lake. Achilia tumbo lake.
Ninakataa maroho machafu yanayomfunga katika jina la Yesu Kristo.
Moto katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Ninang'oa kila nguvu na siri za utawala wote wa giza. Ninang'oa maroho machafu yaliyomkamata. Ninang'oa maroho machafu yaliyomkamata. Hayana mamlaka kuanzia sasa. Kila siri na utawala wote wa giza.
Shindwe katika jina la Yesu.
Ninang'oa kila mamlaka yote ya shetani ibilisi katika jina la Yesu Kristo.
Ng'oa katika jina la Yesu. Ng'oa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ng'oa katika jina la Yesu. Ng'oa katika jina la Yesu.
Ninang'oa kutumia nguvu za Mwenyezi Mungu.
Ng'oa katika jina la Yesu.
Hii ni mamlaka niliyopewa na Mwenyezi Mungu.
Ng'oa.
Hayana mamlaka kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe. Karibia mamlaka kuanzia sasa. Na uondoke kuanzia sasa.
Ninang'oa kila falme zote za giza katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu. Asante.
Nimeomba na hata nikuamini.
Sawa.
Simama kwa jina.
Amka. Mungu Baba.
Unajisikiaje saa hizi?
Ni kipi kilichokutokea?
Nasikia sijui.
Imetokeaje yani? Imekuwaje kwaje hata ukawaletwa mahali hapa?
Sielewi.
Mungu amekufungua. Dadangu,
Umefunguka, umefunguka kuanzia sasa kuwa huru.
uwepo wa Mungu umefika mahali hapa na umepona. Hazitaregelea tena. Hakuna kitu kinachoshindikana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo dada yangu, unachopaswa wewe, nenda kanisani dada yangu. Maroho yanayotegwa njiani yasikuandame, yasikupate. Uwe na Mungu, kuwa na Mungu karibu.
Asante Pastor.
Umekombolewa kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Pastor.
Karibuni tena.
Mbarikiwe sana.
Mama, rudi kidogo mama. Kidogo nikuone dada.
Leo ndo siku ya mwisho kabla ya kuonana.
Alafu tule nyama. Niambie kaka, ulichoniitia, mbona naona sura ngeni hapa?
Bila shaka dadangu, usijali kwa hilo.
Unaona hizi sura ngeni hapa, kila sura iko na tabasamu, si unaziona? Tabasamu ndio hiyo. Ni jambo la heri, maana mwanao kapata mchumba. Je, wewe umeridhia?
Nimeridhia kaka, maombi yangu yametimia. Lakini je, ni yupi? Ni yupi bwanake hapa?
Dadangu,
Ndiyo ndugu yangu.
bwanake mtoto wetu ni huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa ndio bwanake mtoto wetu.
Ndiyo. Ni huyu. Ni vizuri. Karibu baba mkwe.
Nafurahi kukutambua mama pia, na naona ni furaha na bashasha tena kukutana katika kikao hiki. Ni kikao muhimu sana maishani mwangu, kiko na kumbukumbu kubwa sana.
Baba mkwe, ondoa shaka kwa hilo, hapo umefika na mkeo utapata.
Sijui nielezeje kwa furaha nilionayo, ninavyohisi moyoni mwangu. Nahisi kama kuna maua ya upendo tena yanachanua upya.
Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo ametufanya tufike mahali hapa na tumekusanyana umati huu. Nachukua fursa hii kuwashukuru nyote kwa kuwa mazungumzo haya kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia, naona sote tumeridhiana na tumekubaliana. Hii ilikuwa ni siku ya furaha tuliyoisubiria kwa hamu na hatimaye imefika, kwa sababu ndo mmetukaribisha kwa heshima. Mimi hapa nimekuja kama mshenga, nimekuja kupeleka huyu bwana aweze kutoa mzigo huu kwa madhumuni ya kumchukua huyo msichana wenu. Na mzigo huu ningependa nimkabidhi mwenye hapa kichwa cha familia ili akaweze kuangalia vizuri. Bwana, mzigo wenu ndio huu.
Asanteni sana. Haya dadangu,
Ni furaha iliyoje.
mzigo ndo huu, kumaanisha mtoto wetu akapata bwana.
Mimi kwangu ni furaha tu ndugu yangu. Furaha iliyoje. Furaha tele kabisa moyoni mwangu. Nimeshukuru sana. Karibu baba mkwe. Msichana wangu. Si ufurahi kidogo basi msichana wangu. Si furaha iliyoje hii.
Haya, unaweza enda mama.
Kiukweli hii ni furaha.
Kifua kidogo kimebana
Ametusaidia sana.
Karibu huko. Na hapo ndo nyumbani. Mama. Haya, kuanzia sasa. Huyu ndo mume wako. Baba mkwe. Mkeo ndo huyu. Tumekukabidhi mikononi mwako. Tumeshukuru sana.
Pia mimi nimeshukuru, na tuseme sahihi, sisi ni familia, na naomba tuwe familia yenye ushirikiano na upendo. Si eti tumeoa mtoto wenu basi awe ameenda kabisa, ama nyinyi hata mtumtembelei.
kabisa kabisa
Acha tujipange kwenye sherehe alafu
kabisa.
Nimeshukuru.
Mi nakuombea Mungu mahali unaenda, usafiri wenye utatumia, tuomba Mungu amekuwa bibi yako sasa hivi. Enda ukajipange huko, ni mwezi ni mwaka, ukija yuko mkeo ni huyo.
Mkeo
Sawa.
nitamtunza kama nilivyomtunza mwanangu mpaka ukamwoa.
kweli nafurahia mwanzo pia umekuwa kielelezo chema, umemtunza vyema mwanao.
Sawa mwanangu.
Karibuni sana, karibuni sana,
Kweli shemeji, yani
Eh?
karibuni sana.
Mtoto tumemlea kwa heshima mpaka amepata bwanake.
Hongera sana mama. Acha sisi tukajipange alafu tutakuja kumchukua rasmi.
Haya, kwaheri. Utawasafirisha wenzako,
Msafiri vyema.
Basi hata
wasafirisha hao wenzako,
Nanyi mbaki salama.
Haya.
wasafirisheni hao wenzako. Wewe si usafirishe mwenzako.
Hapana, huyu ni bibi harusi. Huyu ni bibi mtarajiwa wa mwenyewe. Mama.
Furaha hii ni furaha tena kubwa, ni furaha tena kubwa, yaani na furaha ndani ya moyo wangu.
Kabisa. Raha kabisa.
Mwanangu, nimeshukuru sana kwa kuniheshimu mpaka leo nimepokea posa kutoka kwako. Asante sana mwanangu.
Wewe nawe na game. Yaani huna kitu cha kufanya.
Sasa nifanye nini?
Lakini nasikia kuchoka choka yani.
Unafanya kazi gani?
Si wajua ni kazi ndogo ndogo wala, lakini zachokesha sana akili. Ni mke wangu nahisi kiu. Naomba unisaidie na maji tafadhali. Sawa tasema. Nenda basi.
Sawa.
Huyu na game.
Nini? Nini?
Mama! Mama!
Oi kaka. Kaka.
Mwite mama huko.
Kuna nini?
Mama!
Kuna nini mama?
Naam.
Mama!
Kuna nini mwanangu?
Njoo, njoo mama.
Kuna nini?
Mama.
Kuna nini? Hebu keti mama, keti kidogo. Keti mwanangu. Acha ilikuwa ni ujauzito huu umemweka. Ah jamani mwanangu, pole pole mwanangu. Hebu keti vizuri. Keti vizuri mwanangu.
Sitabidi tupeleke hospitalini basi.
Ah, tumpeleke hospitalini mkuu. Pole mama, pole. Hebu jikaze. Jikaze mwanangu. Jikaze. Jikaze. Jikaze mwanangu. Pole.
Kaka.
Pole mama.
Nini?
Ndio, ndio. Sombe, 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 sombeza.
Sombeza.
Sombe, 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 sombeza.
Sombe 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 sombeza.
Sombe, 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 sombeza. Sombe, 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 sombeza. Sombe, sombe, sombe,
Sombeza.
sombe. Tunaweza kaa chini. Tunaweza kaa chini. Ndio, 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 ndio. Mama Samira, naona uko na ahadi ya ukweli.
Ndiyo mkuu, ndiyo mkuu, ndio maana niko na ahadi ya ukweli.
Ndio, ndio, ndio. Lazima tunywe damu. Lazima tunywe damu.
Ndiyo mkuu.
Ndiyo mkuu. Ndiyo mkuu, ndiyo mkuu.
Ndiyo mkuu.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Mkuu, wache wenzangu, jihimizeni tupate kinywaji chengine.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio. Lazima tunywe damu. Simameni. Hiki ndicho kilinge cha sahihi.
Ndio. Kilinge cha ahadi. Sombe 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 sombeza. Sombe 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 sombeza. Sombe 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 sombeza. Sombe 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 sombeza. Sombe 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 sombeza.
Mke wangu, nahisi hata kwenye ndoa yangu tayari kushaingia doa. Nilikuwa natarajia karibuni tutapata mavuno mema, lakini tayari yashaharibika.
Usijali, mambo ya Mungu hiyo.
Ah, bro, hata usishtuke sana, huenda ni vitu vya kawaida tu, yatapita hayo.
Odi.
Nahisi kuna mgeni.
Odi.
Karibu.
Ah, vipi bro?
Karibu ndani.
Ah, asante sana. Vipi mambo yanaendelea?
Safi. Karibu kaka.
Asante.
Karibu sana.
Oh,
Ah, vipi ndugu yangu?
safi. Si kwema vile, lakini acha tu yani.
Salama. Kwa kweli rafiki yangu, nilipata habari zenu, lakini sio nzuri vile. Kwa sababu unajua wakati wote pepo au shetani huwa anaingilia kati kwenye ndoa za watu ili kuharibu.
Ndio.
Lakini sasa mimi ushauri wangu ningeonelea tu umgeukie Mungu, kwa sababu yeye pekee ndo anaweza yote, hakuna mwingine kama yeye. Ninajua kuwa kuko na watu wengi sana huwa wanapenda kuishi katika giza, japo mwanga upo katika milki zao, lakini ni hivyo hivyo tu wanaparamia maisha bila kujielewa. Kwa hivyo ndugu yangu, ningeonelea tu ujifunze kuwa na ule wa kuwa unafikiria ni kitu gani unatengeneza, kwa sababu wewe rafiki yangu ni kijana mdogo hapo ulipo, na unajua kujua Mungu wakati wowote, hicho ni kitu ambacho kitakufikisha katika kilele cha mafanikio.
Ndio. Enyewe kiukweli ndugu yangu umeongea mambo ya msingi sana. Na yani unaonekana mwenye busara kwa ushauri wako. Lakini pia bado kuna hofu moyoni mwangu na dukuduku kubwa sana. Acha tuangalie hii hali, huenda ikawa ni vitu vya kawaida tu na vikaacha. Lakini endapo ni vitu vitakuwa vinafatafata, itabidi uangalie mbinu nyingine, maana sio vitu vyema kabisa hivi.
Lakini shemegi, waendeleaje saa hii na hali yako?
Kiukweli nashukuru Mungu. Hali ya kawaida tu itakwisha.
Usijali shemegi, mambo ya kawaida. Katika maisha huwa kuna changamoto na zote zitapita tu. Naamini utakuwa sawa karibuni.
Usijali mke wangu, hivi ni vitu vya kawaida, itakuwa sawa tu. Sawa baby.
Nakuta 2000 life bana ngumu kweli, unaonaje life ya?
Ndugu yangu, life ni mbaya sana sana.
Life ni ngumu sana. Yaani ufukara umejaa kijijini, uchawi, mambo hata sielewi yani.
Alafu madili yenyewe pia hakuna vitu kama hizo.
Hakuna yani. Life yani nakwambia.
Kama alipata msee.
Oi, oi, oi.
Oya.
Vipi?
Fresh.
Kuli mbona?
Mambo poa.
Fresh sana kaka.
Safi sana. Vipi?
Fresh.
Umelosti kweli kitaa?
Tupo mbona?
Umepotea mjini kweli yani.
Maisha mazuri lakini jamaa mtaa.
Yaani tuko poa bro yani.
Au sio? Shwari sana.
Afu unajua nini? Mimi niko na mchongo.
Au sio? Chongo gani bruda?
Vipi? Yaani kweli bro aliamua kumwa Samira.
Si ndio?
Ama kweli alikuwa tembe chini ya mnazi. Unajua ile
Wamaanisha nini bro kuongea hivi?
mimi kusema kweli yule mama ni mzuri. Yaani kusema ule kweli yule mama.
Kweli bro.
Ah, acha mambo yako bruda, cheki jamaa.
Yaani ni kama aliokota mtende yani kwenye jangwa yani.
Poa jamaa, cheki. Acha niwahi hapa shamba jamaa,
Sawa,
Lakini
baadaye au sio?
sawa.
alipata bro wako mwanangu.
Poa jamaa, baadaye.
Mimi na appreciate, mimi nakutani sawa hapo tu yani.
Pamoja kaka. Poa. Mwanangu aliwahi. Yule jamaa alipata.
Si yule mama ile day.
Ile pale mpaka
Si ndio yule? Yule mama ni mzuri man.
Lakini mimi sina usemi juu ya hilo ila sawa. Ila nini kaka mbona?
Nakuta yule mama ndio kioo changu mimi nikiamka hivi yani sasa ni yule kuna uwezo nikiamka hivi niwe namkuta yuko hapa tayari.
Sawa ndiye.
Sasa wewe unamiliki wewe sasa.
Namiliki mimi yani, lakini sina uwezo tu.
Unajua pia
Embe zuri
Wasaliona lakini kumbe ndani wale kwa yani huwezi dhania mambo mengine wewe kuna mabuu.
Kwa hiyo wataka kusema ule demu mbaya.
Masiara mengi.
Ah, sio tu ni mbaya.
Hakuna masiara mengi huyu, sasa nakuta karame.
Mbona ni mzuri tu.
Wewe na ishara ya kuuliza.
Kuna masiara mengi.
Ah, si ishara kuuliza.
Nini? Ah, kuna nini? Simama basi. Tena? Mke wangu. Ah, shit. Asa, waweza tembea koje? Ama acha tukubebe.
Tawile mama, tawile.
Tawile.
Tawile mama, tawile.
Tawile.
Tawile mama, tawile.
Tawile.
Tawile mama, tawile.
Tawile.
Tawile mama, tawile.
Tawile. Ah, karibu karibu karibu.
Vueni viatu hapo.
Karibuni karibuni karibuni.
Karibuni.
Karibuni. Msiogope, msiogope, msiogope.
Ketini hapo. Msiogope. Msiogope, karibuni.
Tawile mama, tawile.
Tawile.
Tawile mama, tawile.
Tawile.
Tawile mama, tawile.
Karibuni. Karibuni.
Sasa mganga Ndolile, kuna hawa, kuna bibi yake wametoka mjini na wanasema wako na matatizo.
Karibuni. Karibuni.
Anasema amejua tatizo lenu. Na tatizo lenu, kila msichana wenu akishika mimba inatoweka. Anasema tatizo la huyu nasababishwa na mamako mzazi.
Mama,
Ndio.
unanipenda?
Sasa mganga, hapo natusaidiaje? Manake kusema ule kweli amenishika shingo kiukweli.
Anasema tuweni wasiwasi. Hapa mmefika kwa mganga Ndolile, matatizo yenu atamaliza.
Ah, nitashukuru sana mganga. Maana yani sina furaha kabisa katika ndoa yangu.
Toeni shaka.
Unaona hii?
Ndio.
Unaona hii?
Ndio.
Shika mikono miwili. Usiogope. Usiogope. Shika mikono miwili.
Usiteteme.
Ongea nayo yale mambo yako yote unayotaka. Ongea nayo sasa.
Mimi nataka
Usiogope, ongea. Huyo ndiye atakusaidia maisha yako huyo. Huyo ndiye atakusaidia kila kitu chako.
mke wangu.
Amekuja. Amekuja. Nimejua tu. Nimejua mtakuja. Nimejua mtakuja. Hamiwezi. Hapa ndo kwa mganga Ndolile. Hamna.
Kama ulivyoona tulienda kule kwa mtaalamu ikawa halii. Itabidi tutumie mbinu nyingine tofauti, kwa sababu kama mtaalamu mwenyewe ameuawa.
Wenyewe hapa.
Afadhali.
Karibu sana. Sasa mambo yanasemaje?
Sio mazuri vile, sio kwema vile.
Shemeji, karibu sana.
Basi si kuendeleaje? Maana mvua kidogo.
Sasa nikwambie hivi rafiki yangu. Sisi tukiangalia hivi haya mambo hayataisha hapa. Kwa hivyo mimi nakushauri tu, kuna pasta mmoja kule mimi namwamini sana. Akikuombea kila kitu kinatoka. Kwa hivyo mimi ningetaka tu kama ni sahihi twendeni jamani.
Basi hata sasa hivi.
Sababu haya si mambo ya kutabirika tena haya.
Mke wangu, Hebu tukabadilishe nguo.
Ngoja tukabadilike Fanyeni basi.
Subiri kidogo, kama dakika 2 tutabadilika tu tunaenda sasa hivi.
Sawa sawa, hakuna shida.
Kaa kidogo hapo.
Sawa sawa.
Kajiandae tuende kanisani.
Sawa.
Biblia. Nenda kajiandae. Hodi. Karibu. Mama mchungaji. Mke wangu.
Abe mume wangu.
Kuna mtu anagonga.
Na wageni.
Fungua mlango.
Karibuni. Karibuni. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana.
Karibuni mkae.
Karibu.
Jisikieni huru.
Ndio,
Karibuni.
Asante, asante sana. Bwana Pasta, kusema ule ukweli, sisi tuko na shida na rafiki yetu yule pale alituelekeza hapa na kusema shida yetu inaweza ikaisha. Na pia mimi ninaamini tulivyochukua hatua kufika hapa, kweli Mungu atatenda jambo juu ya hili. Shida yenyewe ni huyu mke wangu. Kiukweli tulipitia shida na naona shida inatuandama mpaka saa hii.
Karibuni hapa mmefika.
Kweli, kusema kweli, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu. Kila kitu kinawezekana unapoweka imani mbele. Mungu naye anatenda, na shida yenu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itaondoka kuanzia sasa.
Amen.
Ndugu zanguni, kuweni na imani, wajua kwa Mungu kweli hakuna chenye kinashindikana. Venye mmepata nafasi ya kuwa mmeongozwa mpaka mmefika hapa, hivyo hivyo pia mnafaa muamini kuwa kuna Mungu na shida zote zitawaondokea. Karibuni sana.
Kwa sasa tuko na takriban tumemaliza kama mwaka hivi, na kiukweli mke wangu kila akishika ujauzito basi unaharibika, yani unabomoka. Jambo hilo linanitia hofu sana na wasiwasi.
Usiwe na hofu.
Tushajaribu mpaka njia zetu za kiasili, tushafika mpaka kwa waganga, lakini tulichokikuta ni kikubwa mno.
Shida zenu zinamalizika hapa, mwamini mimi. Kwa fursa hii yenye mmefika hapa ni vizuri sana. Ningependa msimame tuombe. Kwa meza. Ndio.
Na kuabudu maana ni wewe Bwana. Na kuabudu maana ni wewe Bwana.
Na kuabudu maana ni wewe Bwana.
Na kuabudu maana ni wewe Bwana.
Nikuitapo Bwana washuka. Na kuabudu maana ni wewe Bwana.
Na kuabudu maana ni wewe Bwana.
Sakra Baba, sakra Baba.
Na kuabudu maana ni
Jehova uliye juu mbinguni uishie na kutawala. Vijana hawa wamekuja mahali hapa, Mwenyezi Mungu, wanatakikana ukombozi wako. Nenda kawaonekanie majira kama haya.
Asante Baba Mtakatifu,
Wamekufuata ewe Mwenyezi Mungu, maana wewe ndio mkombozi wa maisha yao.
wakati na majira haya.
Usiwasahau majira haya Mwenyezi Mungu.
Wakabidhi Bwana vijana wako mikononi mwako Jehova Jire, ukapate Bwana kuwaonekania.
Achilia nguvu zako Mwenyezi Mungu zinazonena kinyume na maisha yao, hazitafanikiwa katika maisha yao.
Angalia Jehova Jire katika akili zote ambazo Bwana zimesimama katika maisha yao Mungu, nenda Bwana ukawaonekanie, maana Bwana ni wewe tu Mungu.
Tena jambo katika maisha yao Mwenyezi Mungu. Falme zote za giza zina mamlaka juu yako Mwenyezi Mungu. Neno kakate kamba na minyororo iliyowafunga kuanzia sasa Mwenyezi Mungu.
Pia Bwana Roho wako Mtakatifu Jehova Jire katika ndoa yao Mungu wangu, wakawe na amani, wakaweze Bwana kuishi kwa amani kuanzia sasa Jehova, wakapokee Bwana kutoka kwako Jehova Jire.
Shuka mahali hapa Mwenyezi Mungu, mara unapokuita unatenda mahali hapa Mwenyezi Mungu. Neno katenda jambo ndani yao Mwenyezi Mungu. Kaachilia neema yako mahali hapa Mwenyezi Mungu.
Achilia Bwana Roho wako Mtakatifu akaweze Bwana kutawala maishani mwao Jehova Jire.
Kaachilia nguvu zako mahali hapa Mwenyezi Mungu. Maana hutatuacha hata siku moja.
Oh raisaraisa saila karaisa mai karaita sai.
Tunapokuita Mwenyezi Mungu, nao unashuka mahali hapa Mwenyezi Mungu.
Oh na kaisa raisa kara kaisa nao kuraita sa.
Unasema ya kwamba hutatuacha hata siku moja.
Oh kara kaisa raita sai karai toro kanai sarai kereisa.
Unawaita wote waliolemewa na mizigo nao wanakomboa. Nenda kafungua vifungo vilivyowafunga kuanzia sasa bila mamlaka.
Oh nai kasira karaisa. Oh raisi dura kaisa kara kaisa na karai siro kaisa ra.
Nguvu za giza zilizomkamata huyu, nguvu za giza zilizomkamata huyu mama hapa, nguvu za giza zilizomkamata huyu mama zitoweke kuanzia sasa Mwenyezi Mungu.
Oh raisa ra sara ko. Ana kaisa raisa. Oh kaisa nai mo kaisa raisa. Oh oh raisa kaisa kaisa.
Maroho machafu aliyomfunga Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu. Hana nguvu, hamniwezi, ni uwezo, hamna mamlaka mbele ya Mwenyezi Mungu.
Fire!
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, hamna mamlaka, hamna mamlaka katika jina la Yesu.
Fire! Like fire!
Mamlaka niliyopewa ni makubwa, hamna mamlaka juu ya Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Fire! Fire!
Ninatoa silaha, ninatoa silaha, ninatoa silaha katika jina la Yesu Kristo.
Fire! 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 Fire!
Huna mamlaka mbele ya Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Fire! Fire!
Haya ni mamlaka niliyopewa na Mwenyezi Mungu, hamna mamlaka kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo.
Fire! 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 Fire!
Kufa, kufa katika jina la Yesu Kristo.
Jesus! Jina la Yesu.
Kila falme zote za giza katika jina la Yesu Kristo. Ninakata kila kamba la minyororo Katika jina la Yesu Kristo. Jesus Christ. Oh yes.
Oh Asante Yesu.
Oh Jesus.
Asante Yesu. Asante Yesu. Baba, tumejua hakuna Mungu aliye kama wewe.
Umetenda jambo katika siku ya leo. Umeonekaniwa katika siku ya leo. Umetenda jambo Mwenyezi Mungu.
Ndiyo Yesu.
Umetenda jambo Mwenyezi Mungu.
Ndiyo Yesu.
Umevunja kila utawala wote wa kuzimu.
Ndiyo Bwana.
Maroho aliyomfunga dada yule aliyesimama kando yetu yameachiliwa kuanzia sasa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Ndiyo Bwana.
Unaachilia kizazi chake Mwenyezi Mungu.
Oh, Yesu.
Umetoa nyoka aliyemfunga Mwenyezi Mungu kwa miaka mingi Mwenyezi Mungu.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana.
Umeachilia kizazi chake Mwenyezi Mungu.
Umeachilia Yesu.
Kila falme zote za giza, kila siri inayotawala watu wa kuzimu nimekata katika jina la Yesu.
Oh Yesu.
Umepewa ufahamu wa binadamu. Amkeni.
Amkeni kuanzia sasa, amka.
Kila siri na utawala wote wa giza hauna mamlaka kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Amkeni. Simama binadamu. Umerejeshewa fahamu yako ya kibinadamu. Jesus Christ. Ee Mungu, umetenda jambo.
Mama.
Umetenda jambo.
Mama.
Oh Jesus Christ.
Yaani zile furaha zote.
Ee Mungu. Ee Baba uliye juu mbinguni uishiye na kutawala.
Asante sana Bwana, asante sana Bwana, asante sana Bwana moyoni.
Umeonekaniwa Mwenyezi Mungu. Asante sana Bwana.
Asante sana Bwana, asante sana Bwana moyoni.
Yaani furaha zote kunipatia mtoto wako mikono miwili miwili, lakini damu yako hutaki apate hata utapata vipi mjukuu kama mama, siamini kama unaweza fanya vitendo vya kishetani kama hivyo.
Nisamehe mwanangu. Mwanangu, kabla hujamuoa mkeo nilikuwa nimeweka ahadi, atakapoolewa mwanangu, ujauzito wake nitakuwa nikiutoa nikitoa kafara. Wa kipekee. Ndio sikutaka kumuoa mwanangu, ndio maana nikaweka hiyo ahadi.
Mama, yote ambayo ulikuwa wafanya, upendo wote ambao ulikuwa unionyesha, kumbe ilikuwa ni bure mama.
Nisamehe mwanangu.
Hukutaka kabisa mimi mwanao niitwe mama. Kwa nini lakini? Kwa nini mama ulinitendea hivi?
Usijali mwanangu.
Siamini mama.
Hii sio haki kabisa.
Siamini.
Sikutaka kukuua mwanangu.
Nitatazama vipi macho ya watu mimi?
Maana nakupenda sana.
Hata heri ungeniua mimi mama.
Ndio maana nikaweka ahadi.
Heri ungeniua mama kuliko nifanyie nyuma ambao wanifanyie. Kwa nini mama ulinifanyia hivi?
Samehe mzazi wako.
Nahisi uchungu mchungaji.
Ndio maana sikutaka mwanangu nikuue.
Yote amehisi.
Ndio maana nikaweka.
Huyu ni mama yako, ni shetani tu alimwandama. Hana mamlaka.
Siamini mimi.
Mwinue mtu wako.
Samehe mwanangu.
Mama.
Msamehe, wajua hata yeye pia ni binadamu mwanangu.
Na karibuni tunategemea mtoto. Atazaa salama salama.
Kweli. Kikweli mimi sijui furaha yangu ingekuwa na kipimo ingekuwa na uzito kiasi gani. Maana sana kwa sababu nyinyi mlitumika kama chombo na mkafanya kazi ya Mungu na Mungu ametenda miujiza.
Mimi nachowaombea, nawaombea ndoa yenye amani, na hata pia naombea kile ambacho Mungu aliwabariki kitolewe kwa amani, kiwabariki mikononi mwenu na muishi kwa amani.
Amen.
Na pia mimi nashukuru Mungu kwa umbali alionitoa, kwa sababu hata nilikuwa siamini kwamba nitapata mtoto.
Umepata mtoto. Mungu amependa.
Nashukuru sana. Nawashukuru nyie wachungaji pamoja na Mwenyezi Mungu.
Amen.